A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la asarf, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa katika kuendeleza kubainisha maan almazid thulathi bi harfain, maana ya mazidi ya thulathi lakini iliongezwa ndani yake herufi mbili. Katika darasa iliyopita tuliangalia mazid bi alif wa ta ambayo inakuja katika wazni iftaala. Leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na wazni mpya kabisa ambao ni tafaala, ambao ni mazid bi ta wa tadhif ain. Wazni huu kama ilivyokuwa katika wazni zingine, kulingana na siyaq aljumla, mtiririko wa sentesi una maana nyingi, lakini leo sisi tutaangalia ni maana nne tu inshallah, ambazo ni mara nyingi zinakuja katika sentesi pindi inapotumika wazni huu. Kama nilivyosema au kama nilivyosema mara nyingi kwamba ili kuweza kujua maana ya hizi wazni au hizi maana ambazo tunazielezea, ili kuijua hapa imekusudiwa maana hii, inategemea na mtiririko wa sentesi. Kwa lazima uangalie hii neno limekuja vipi katika sentesi, na katika hizi maana nne nilizosoma maana gani ambayo ilikuwa inakusudiwa. Kwa hiyo hadha alwazni tati au yati limaani idda, inakuja na maana nyingi sana. Miongoni mwa maana hizo, maana ya kwanza kabisa al-ittikhadhu. Al-ittikhadhu nimesoma katika wazni uliopita, na vile vile katika wazni tafaala vile vile ina maana al-ittikhadhu. Lakini ittikhadhu ambayo ipo hapa huwa ja'alul maf'uli, ni kumjalia, kumfanya maf'ul mustakhdama, amekuwa ametumika lighardhin min al-aghrad allati yadhharu al-fi'l, kwa malengo miongoni mwa malengo ambayo inadhihirika kitendo. Yani kitendo kinakuwa kinadhihirisha kitu fulani, kile kitu ambacho maana yake inadhihirika katika kitendo ndio malengo yanayokusudiwa. Tayeb, huwa ja'alul maf'uli mustakhdama, ni kufanya yule maf'ul aliyekuwepo katika ile sentensi mwenye kutumika lighardhin, kwa ajili ya malengo, min al-aghrad allati, katika malengo miongoni mwa malengo ambayo yadhharu al-fi'lu, inadhihirika nini al-fi'l. Yani kwa mfano na kitendo ambacho kinakuwa kinamwathiri maf'ulu bihi, kitendo ni mutaaddi. Kwa hii maana itikhadhi ni kitendo kinakuwa kinajalia kile yule maf'ulu bihi kuwa ndiye aliyefanywa kuwa ni kitu fulani ambacho kimedhihirika maana sentensi. Labda nikupe mfano. Kwa mfano sentensi sema tawassada Muhammadu alhajara. Tayeb, tawassada ni kitendo, Muhammad ni fa'il, alhajara ni maf'ulun bihi. Kwa hiyo hapa tawassada maana yake ni mtu kuweka mto, kujiwekea mto. Tayeb, tawassada maana yake kujiwekea mto. Kwa ukiangalia malengo ya hiki kitendo ni kujalia kufanya mto. Kwa hiyo mto nadhani ule mto ambao unakusudiwa kulala, unakusudiwa sio mto wa kupitisha maji, ni mto ambao unategemea kuegamia wakati amelala. Kwa hiyo tawassada amejalia, amefanya wisada. Tawassada Muhammad, amefanya Muhammad kuwa ni wisada, ni mto. Alhajara jiwe, yana maana amelifanya lile jiwe kuwa ni mto, ndio akalilalia akaliegamia wakati amelala. Kwa unaona, kwa hiyo kitendo kinakusudiwa kufanya mto na mafuulu bihi ni jiwe. Kwa hiyo huyu mtendaji wa kitendo amekifanya hiki mafuulu bihi kuwa kinamaanisha ile jambo ambalo alikuwa anakusudia katika kitendo. Sisi nadhani imefahamika. Kwa hiyo kusema tawassada Muhammadul hajara, bimaana Muhammad ameufanya mto, amefanya jiwe kuwa ni mto wa kulalia. Tayari. Au kwa mfano mwingine kusema tabannaitu as-sabiyya. Tabannaitu as-sabiyya. Tabanna ni mtu kujifanyia mtoto, yani mtu kuchukua mtoto mwingine na kumlea, kunasibisha kwake yeye, kumfanya kama mtoto wake. Kwa hiyo tabannaitu sabia manake nimemfanya mtoto wa mtu mwingine kuwa ni mtoto wangu. Tabanni ni ibni tabanni, mtoto wa kujinasibisha, kujipandikiza, ambaye si mtoto wa kumzaa mimi, bali mtu umemchukua kama vile mtoto yatima, umemchukua na kumfanya kama ni mtoto wangu. Tayeb, kwa sabia ndo mafuulun bihi. Tabannaitu manake nimemfanya kuwa ibni, ai ittakhadtuhu ibnan, nimemfanya kuwa mtoto.
Tayari. Kwa hiyo kitendo ni tabannaitu. Tabanna manake min al-ibni. Ayo, kwa hiyo umemfanya mtoto wa mtu mwingine kuwa ni mtoto wako wewe. Yaani ittakhadtuhu ibnan, nimemfanya kuwa ni mtoto. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nimefahamika maana ya al-ittikhadh na kusudiwa hapa. Yaani mtu kumfanya yule mafuulu bihi kuwa ni mwenye kutumika katika malengo yaliyokusudiwa na kitendo. Maana ile iliyopatikana katika kitendo ndiyo inakusudiwa katika huyo mafuulu bihi, kwamba ndio amefanywa, amekuwa anamaanisha yale maana yaliyokuja katika kitendo. Nadhani kwa hiyo mifano nitakuwa umenielewa, japokuwa nahisi wengine itakuwa tabu kunifahamu, lakini nadhani nitakuwa nimefahamika kwa jinsi nilivyoelezea. Hii ni maana ya kwanza ambayo ni al-ittikhadh. Ama maana ya pili ya wazni huu tafaala, ambao bi mazid bita wa tadhif ain, maana yake pia ni al-intisabu. Al-intisabu ni mtu kujinasibisha sehemu fulani, kujinasibisha na kitu fulani. Tayeb, wal maqsudu bidhalika, na nini lilokusudiwa katika intisabu, ayantasiba alfa'il, ni kujinasibisha huyu mtendaji wa kitendo, ila ma huwa lafdhu alfi'l, katika lafdhi ile ya fi'il na kitendo. Yani kwa mfano kitendo, lafdhi ya kitendo inakuwa inamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo mtu anajinasibisha na ile maana ya kitendo, ndio al-intisab. Kwa mfano akisema ta'arraba Muhammadu, ta'arraba Muhammadu ay intasaba ila al-arab, manake Muhammad amejinasibisha na Warabu. Ta'arraba, ta'arraba manake amejinasibisha na Warabu. Tayeb, ay intasaba ila al-arabi, amejinasibisha kwa Warabu. Au kwa mfano ukisema tamassara Muhammad, tamassara, tamassara Muhammad ay intasaba ila Misra, amejinasibisha na watu wa Misri. Tale tamassara, tale kitendo kilikuwa kina lafzi inamaanisha masara, tamassara manake amejinasibisha na watu wa Misri. Au kwa mfano kusema takawafa Muhammadu, takawafa fulani, takawafa bimaana intasaba ila al-Kufa, amejinasibisha na sehemu ya Kufa. Tayeb. Kwa hiyo au ukisema taammana fulani, ay amenasibisha ila Oman, intasaba ila Oman. Nadhani nakuwa nimefahamika. Kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bitadhif, mazid bita wa tadhif ain, miongoni mwa maana zake ni al-intisabu, mtu kujinasibisha na kitu kingine. Huu ni mfano umekuja, lakini unaweza kujinasibisha na vitu vingine katika vitu. Kwa hiyo hiyo ni maana ya pili miongoni mwa maana za mazid bita wa tadhif ain. Ama maana ya tatu ya mazid bita wa tadhif al-ain ala wazni tafaala ni as-sayrura. Sayrura maana yake ni kitu kubadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Yaani unapokuwa unatumia kitendo hiki unamaanisha yule fa'il maana yake amebadilika kutoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Hii ndio sayrura, yani sara min kadha ila kadha, ametoka katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Kwa mfano ukisema tahawada fulani, tahawada maana yake ni mtu amekuwa Myahudi, ay sara yahudiyan, amekuwa ni Myahudi, bimaana ametoka katika hali fulani kwenda katika hali nyingine. Ukisema tanassara fulani, bimaana sara nasraniya, bimaana amekuwa ni mnasarani. Nadhani nitakuwa nimefahamika. Kwa mfano ukisema tazawaja fulani, bimaana sara zawjan, amekuwa ni mume, zawjan. Au tazawajat Fatima, bimaana sarat zawjatan, bimaana Fatima ameshakuwa ni mke, maana ametoka katika hali ya kuwa ni mtu asiyekuwa na mke kwenda kuwa ni mke tayari. Kwa hiyo hii kitendo au wazni huu wa mazid bita wa tadhif ain, miongoni mwa maana zake ni kitu kutoka katika hali fulani kwenda katika hali fulani. Maana inabainisha kwamba fa'il kahama katika hali fulani amehamia katika hali nyingine. Kwa hiyo tunasema tahawada bimaana sara yahudiyan, tanassara bimaana sara nasraniya, tazawaja sara zawjan. Kwa hiyo hiyo ni maana ya tatu miongoni mwa maana za mazid bita wa tadhif ain ambayo ni as-sayrura. Kwa leo tuishie hapa. Jitahidi kufahamu vizuri hii darsa nilotoa, zifahamu vizuri maana hizi, na ukitaka ziada basi tafuta katika vitabu ili kujiongezea maarifa na ujuzi katika fani ya asarfu. Kwa leo tuishie hapa. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.